Shirikisho la soka Tanzania TFF leo limethibitisha kiungo Mohamed Issa Banka kufungiwa kwa miaka 2 kucheza soka na kamati ya kuzuia na kupambana na dawa zisizoruhusiwa michezoni ya kanda 5 RADO. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Timzo Karugira.
Ofisa habari wa TFF Cliford Ndimbo amesema Mohamed Issa ataruhusiwa kuendelea kucheza soka ifikapo Februari mwakani atakapomaliza adhabu yake ya kufungiwa baada ya kukutwa na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Mchezaji huyo alibainika ametumia bangi Disemba 9 mwaka jana baada ya kufanyiwa vipimo wakati wa michuano ya kombe la CECAFA nchini Kenya.
Adhabu hiyo inaanzia Disemba 9, 2017 na adhabu hiyo inamalizika Februari 8, 2019. Wakati wote akitumikia adhabu hiyo hataruhusiwa kufanya chochote ambacho kinahusiana na mpira wa miguu, lakini pia hatakiwi kufanya mazoezi hadharani kwa sababu hatakiwi kuonekana akishiriki. Kamati ikijiridhisha kuwa anatumikia adhabu vile ambavyo inapaswa kwa mamlaka hayo hayo ambayo imepewa, basi pia inaweza ikamruhusu Mohamed Issa aweze kushiriki mazoezi na klabu yake katika miezi miwili ya mwisho ya adhabu yake.
Huku kukiwa na tetesi za kufungiwa kwa kiungo huyo, Julai mwaka huu Yanga ilimsajili na kumtambulisha lakini ikashindwa kumtumia na sasa inasikitika kwa kutangazwa kuwa amefungiwa.
Hii sio hatua nzuri kwa club, kwa maana kwamba kumpoteza mchezaji kwa kufungiwa ni kwamba klabu inakuwa haipati huduma yake, kwa maana kwamba kama kuna magoli Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia kufunga msimu huu, klabu inayakosa, kwa maana kwamba inaweza pia kupoteza pointi ambazo zingepatikana kutoka kwa mchezaji.
Kauli hiyo ya Yanga kusikitishwa kwa kutomtumia kiungo huyo iliyomsajili inaonekana ni kinyume na kile kilichopo TFF, kwani mamlaka hiyo kubwa ya soka nchini bado inamtambua Mohamed Issa ni mchezaji halali wa Mtibwa Sugar.
Banka sio mchezaji wa Yanga, sawa. Yanga bado anatambulika, status yake bado ni mchezaji wa Mtibwa. Kwa nini? FIFA wenyewe walitoa agizo la kwamba kutokana na ishu hii haruhusiwi kuhamishwa kwenda kwenye klabu nyingine yoyote.
Katika viunga hivi vya TFF na katika mkutano wa waandishi wa habari, Dismas Ten ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga alifika kuweza kusikiliza hukumu hiyo au majibu yalikuwaje. Teni, hali ilikuwaje leo? TFF wanasema kwamba mchezaji huyu licha ya kufungiwa miezi 14 lakini si mchezaji wenu halali. Taratibu zilikuwaje wakati mnatangaza kwenye vyombo vya habari kwamba mmemsajili?
Sisi tuliingiza jina la Mohamed Banka kwenye system yetu ya usajili na zile taratibu zote ambazo zinatakiwa kuwepo pale, kwa maana viambatanisho vikawa vimewekwa na jina lake likawa approved, kwa maana ya kwamba amesajiliwa na Young Africans kama ambavyo walivyo wachezaji wengine. Kwa hiyo hii kusema kwamba bado ni mchezaji wa Mtibwa nadhani si sawa sawa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kilichokuwepo ni kwamba hatukuweza kupatiwa leseni ya Banka kuweza kuitumikia Young Africans kwa sababu ya hiki kitu ambacho kimetangazwa leo. Lakini usajili wake ulikuwa uko kamili 100%. Ndio maana kwenye system yetu sisi inaonyesha kwamba yuko approved na federation kwa ajili ya kuitumikia Young Africans.
Mengi tumeyasikia, na hii isiishie tu kwa klabu ya Yanga lakini pamoja na Mtibwa, iwe funzo kwa vilabu vyote, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi daraja la nne pamoja na ligi kuu. Wachezaji waweze kujitunza na kuwa na nidhamu ili kuweza kuwa na mafanikio makubwa kwa ndoto zao. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.